Sisi watu wazima tunakumbuka ndui ilikuwa balaa. Chanjo ya ndui imetokomeza maradhi ya ndui. Hivi sasa inatarajiwa kwamba chanjo ya polio imeweza kutokomeza ugonjwa wa polio. Katika Afrika ulibakia Nigeria. Nigeria wamesema na wao wameweza kutokomeza. Mbakia nchi mbili ndio zilikuwa zina matatizo, Pakistani na Afghanistan. Chanjo zinafanya kazi. Ukitoa kauli chanjo hazifai, na wewe rais wa nchi, watu wanaweza wakalichukulia hili swala kwa ujumla. Tarehe 5 Februari 2021, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Profesa Mabula Mchembe, akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, alieleza msimamo wa serikali wa kutoomba wala kupokea chanjo za ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. Sababu ya msimamo huo wa serikali alivyonukuliwa na vyombo ni kwamba hadi sasa hakuna utafiti wa kitabibu uliofanyika kubaini ni chanjo ipi inafaa kutumika kwa Watanzania. Pia haijulikani chanjo inadumu kwa muda gani. Kwa hiyo msimamo wa serikali ni kwamba hakuna chanjo itakayoingia Tanzania. Lakini pia hamna maelezo yoyote ya tafiti zozote zinazofanyika kuona kwamba ni chanjo gani inayotufaa nchini Tanzania. Tanzania imeandikwa sana kwenye vyombo vya habari vya kimataifa kwa msimamo wake kuhusu COVID-19. Leo Tanzania tunalalamikiwa na Shirika la Afya Duniani kwamba tunaweza kuwa kikwazo kwa maendeleo ya kupambana na corona duniani kote. Hatutoi ushirikiano. Na kwa bahati, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani ni Muethiopia, alikuwa waziri wa afya nchini Ethiopia. Hana kinyongo na Watanzania. Tunaanza kuona madhara mengine. Timu yetu inayowakilisha taifa katika mashindano ya kombe la shirikisho Namungo FC ilizuiwa isiende nchini Angola wiki mbili zilizopita. Imekuwa bahati tu kwamba maamuzi ya shirikisho la soka Afrika yalielekeza mechi hiyo ihamishiwe Tanzania na hivyo kuiwezesha timu yetu kufuzu kuingia hatua za makundi baada ya kushinda mechi zake. Tunarudia tena wito kwa serikali zote mbili kuhimiza na kusimamia kupima COVID-19 na kuweka bayana takwimu za maambukizi. Pili, afya sio jambo la muungano. Zanzibar ina haki na wajibu wa kujiwekea utaratibu wake wa kupima COVID-19 na kutoa taarifa, kutathmini chanjo zilizopo na kuiomba jumuiya ya kimataifa hususan COVAX ipewe mgao stahiki wa chanjo hizo. Tunarudia tena kutoa wito kwa serikali kuzingatia maelekezo yote ya Shirika la Afya Duniani WHO katika kupambana na maambukizi dhidi ya corona. Ni muhimu kushirikiana na jumuiya ya kimataifa. Tusipofanya hivyo, nchi yetu inaweza kutengwa, na hasa katika usafiri wa kimataifa, na kuathiri utalii, biashara, uwekezaji na maendeleo ya uchumi na jamii kwa ujumla. Ikiwa sisi hatushirikiani na jumuiya ya kimataifa, Kwamba tunakuwa waumini kwamba kuna njama kuwa wanataka kutuletea corona toka nje. Tunaweza kujikuta kwamba kama nchi tunatengwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.